Sunday Live.
Right about now ni time ya picture challenge.
Wow.
Pale kuna picha ya Paul Makonda na Amos Makalla.
Naam.
Mkuu wa mkoa yupi unamkubali?
Kama rais wangu wa Jamhuri ya Muungano amemkubali na kumpa mkoa wa Dar es Salaam Mama Samia, kumpa brother wangu homeboy Amos Makalla, mimi nani nisimkubali Makalla?
Oh yeah. I like that.
Makonda mstaafu, tumwache kwanza hapo mziki.
Sawa. On to the next one, let's go. Tuna Salam SK Mendes, tuna Mkubwa Fella. Hivi ni nani kati ya mameneja wawili ukipanga naye mipango inaenda bila kuvutana?
Wote tunapanga mipango sawa.
Ambayo inaenda bila kuvutana.
Mendes ni mtu wa misimamo. Fela ni mtu wa imani. Lakini role model wangu ni Fela.
Oh yeah.
Kwenye hii picha I will prefer Fela.
You go for Fela.
Yeah.
I like that. On to the next one, let's go. Pale kuna WCB Wasafi na kule kuna Tip Top Connection.
Wow.
Lebo ipi umepitia changamoto nyingi sana kwa wasanii?
Tip Top. Tip Top nimeimbwa sana afu nilikuwa sina kitu. Lakini ndo lebo iliyonipa heshima.
Ndo lebo iliyokupa heshima.
Heshima kubwa sana kwenye industry.
Oh yeah.
I prefer Tip Top Connection.
Okay.
Yeah.
I like that. On to the next one, let's go. Easy like that. Hapa bana kuna Babu Tale ambaye ni mbunge na kule pia kuna Babu Tale ambaye ni meneja wa muziki. Ukitakiwa sasa hivi uchague kimoja, ubaki kwenye kimoja, utachagua kipi?
Ubunge baba.
Hatari ati ubunge baba.
Nimeipenda hiyo.
Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi roho inapenda, kufanya kazi ya huduma.
Ubunge baba, naam.
Mimi nahudumia wana kusini mashariki, mimi ndo mtumwa wao.
Hatari.
Kwa ni hivyo.
Okay. I like that. On to the next one, let's go. Hapa kuna Vanny Boy Rayvanny na kule kuna Harmonize. Unakubali kipaji cha msanii yupi kwenye utunzi na uimbaji?
Hawa wote ni vijana wangu. Rayvanny ni kijana wangu, amekuwa na mikononi mwangu. Alkadhalika Bwana Rajab Mtupweshi, Harmonize. Anaitwa Mtupweshi mwenyewe anajua, huko alipo akisikia Mtupweshi anacheka. Lakini hapa nitasema Rayvanny.
You go for Vanny Boy.
Yeah.
All right, cool. On to the next one, let's go. Kuna muziki na chawa, alafu kuna muziki na kiki. Kipi ukipendi?
Sipendi chawa.
So nachangamsha game lakini.
No, it's not about kuchangamsha game. Sometimes it's like they are bullying the people who are struggling for them kwa ajili ya maendeleo ya industry. Me, I hate chawas for sure.
So na support kiki.
Kiki ni worldwide, watu wanafanya kiki.
Oh yeah.
I hate chawa for sure.
Oh yeah, cool. On to the next one, let's go.
Umenipenda leo.
Nimekupenda sana. Unanyoka. Tuna Tunda Man, then tuna MB Dogg. Yupi unatamani kufanya naye tena kazi?
MB Dogg ndo amenitambulisha kiasi kikubwa. Kwanza Madi, kwa sababu ya kazi zetu tulipofanya pamoja, na ikaja MB Dogg. Alkadhalika Tundaman tumekaa pamoja. Lakini ukiniambia nataka kumtoa nani hapa, ukinipa room ya kumsimamia ninafurahi.
Yeah.
MB Dogg.
Oh yeah. Kizazi sana. On to the next one, let's go. Hapa kuna asilimia 60 kwa 40 na kule kuna asilimia 50 kwa 50.
Ya nini?
Wasanii easy yo.
Mbona una haraka?
Easy yo.
Swali linakuja.
Wasanii wa WCB wataendelea kupata asilimia 60 kwa 40 au 50 kwa 50?
Hii hata hii 60 kwa 40 inabidi ipungue, tutakwenda kwenye 30, 30, 70.
70. Oh really?
Inategemea na uwekezaji. Huyu anayekuja tunaenda kuwekeza kweli kweli. Kwa hiyo tutapungua tena, inakuwa 30.
Okay.
Kwa 70.
Nimesema kwa waliobaki sasa hivi, sio kwa anayekuja.
Aliyobaki ipo kulingana na mkataba uliopo, lakini anayekuja
70 kwa 30.
Kwa 30.
Ingekuwa kwa mfano ndo kama mapendekezo yako,
Alhamdulillah.
70 kwa 30.
30.
30.
Hela anayokula
Ni investment unazungumzia.
Nimefurahi.
ndio hela anayokula Beyonce hiyo.
Nimependa Babu Tale iko straight to the business too.
70 kwa 30.
Ni biashara. Kwambia Beyonce mwenyewe na sign 30.
Queen huyo.
Beyonce queen duniani anakula 30.
Beyonce Queen. Sasa wewe nani?
Anakula 70.
30.
30.
30.
So 70 30.
Hatari hiyo. Sawa.
Neti
So kwa wasanii ambao wamebaki 60 kwa 40 au hamsa kwa hamsa?
Hapana, ni huku baba.
Huku baba. Sawa baba, twende kwenye nyingine baba.
Eti huko baba. Hapa baba.
Kuna Master J, kuna P Funk Alfani Majani. Ikitokea kutoa tuzo ya Godfather wa Bongo Flava, utampa nani?
Master J.
You go for Master J.
Yeah.
Kwa nini?
Umeniuliza kwa nini kwa watu wengine wote?
Aniliuliza zile asilimia mwanzo.
No. Umeniuliza kwa nini kwa watu wengine wote?
Tuzo zinakuwa na vigezo. Tunatoa tuzo kwa sababu
Nakuuliza. Wakati nimemchagua Rayvanny, hujasema kwa nini.
Kwa nini?
Nilitaja vigezo.
Nimemchagua MB Dogg, hujasema kwa nini.
Hujasema kwa nini?
Nilitaja vigezo.
P-Funk nimefanya naye kazi. Ile albamu ya Mwaka wa Shetani, kuna kina Juma Nature mle nini, hawatuwezi nako tunako.
Yeah.
Mimi nimefanya kazi. Master J nimefanya naye kazi.
Yeah.
Oh, mimi natamani nane mara nyingine tena.
Wakali kwanza.
Wakali kwanza mimi nimefanya.
Yeah.
Yaani unanielewa?
Yes.
Hakuna mtu ambaye sijafanya naye kazi.
Yes, yes.
Si ndio? Lakini I prefer Master J.
Oh. Kizazi sana.
Nishakupa sababu.
On to the next one. Let's go. I like this one. Tuna Diamond and Rihanna, Diamond and Lil Wayne. Kolabo ipi tutegemee kutoka? Cause hizi ni kolabo ambazo tumezisikia za muda mrefu sana.
Huku labda. Na babu.
Diamond and Lil Wayne.
Yeah.
Anytime soon inaweza drop. Alright, cool. On to the next one, let's go. Kuna boxing na kuna soka. Unahisi ukiachana na muziki unaweza ukawekeza kwenye nini?
Ngumi.
Kwenye masumbwi.
Napenda ngumi sana. Napenda ngumi.
Hatari, Mandonga mtu kazi.
No, mimi napenda ngumi sana na hata mkoa niliotoka una wachezaji ngumi wengi wazuri.
Lakini alipigwa Mandonga.
Kina Mandonga.
Katoka Morogoro na akapigwa.
Toka Morogoro.
Mandonga mtu kazi.
Amesema hajatoka Morogoro, ametokea, kuna clip yake moja akasema ikatoka South.
South Africa.
Morogoro.
Lakini
Haujawahi kusikia hiyo?
South Africa tena.
Alisemaga ametoka South Africa.
Lakini South Africa, unajua watu wengi wanaelewa historia. Watu wengi ambao wako South Africa walitokea Morogoro.
Tuliwahifadhi pale nyumbani Morogoro.
Na watu wengi ambao ni wa South Africa wako Morogoro.
Lakini ni kweli, lakini kwa kupigwa kwa Mandonga hakushushi heshima ya wapiganaji bora kutokea mkoa wa Morogoro.
Yes. Very true. Very true.
Kwa hiyo tuna Mashali, tunatoa, yani tuna wengi bro. Kama tunafanya tournament ya ngumi kwenye mkoa wa Morogoro, waje watoto wale wanakozi wale, waje watoto wa Temeke, waje watoto kutoka Tanga, Dar es Salaam hapa Kinadua, wanajua kabisa kama hudi ya ngumi iko Morogoro.
Morogoro, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Morogoro.
Yeah, kizazi sana. So that's it kwenye picture challenge na Babu Tale.
Babu.